Eneo letu la hifadhi za misitu tuna takriban asilimia 31 ya nchi nzima. Mategemeo yangu katika mapori ambayo tumeidhinishiwa kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti, tunatoa elimu kwa Watanzania wanaozunguka maeneo ya mapori yale. Basi tuone uwezekano wa kuongeza elimu ili Watanzania wengi wanaozunguka kwenye maeneo ya mapori ya hifadhi yaliyoidhinishiwa katika ufugaji wa nyuki, tuwashawishi Watanzania katika maeneo hayo ili waweze kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya nyuki kama ambayo tumeyazungumza. Niwaombe sana, kiasi cha bilioni 12 ni kidogo. Hebu tuangalie tafiti wenzetu wanafanyaje katika mataifa yaliyotuzunguka, wao wanasafirisha kiasi gani, ili tuweze kuongeza tija kwenye eneo hili. Bilioni 12 ni kidogo. Kwa hiyo ninawapa kazi TAFORI, fanyeni tafiti ili tuweze kuona tunawezaje kuongeza kiwango hiki, ni kidogo sana sana. Kwa hiyo Katibu Mkuu, lazima tufanye mipango ya mikakati ya kuona ni namna gani tunaongeza kiwango hiki. Kama kuna sehemu ambapo tunapaswa kuwashirikisha wenzetu upande wa uwekezaji, tuwashirikishe. Kama tunapaswa kuwashirikisha wenzetu kwenye sekta nyingine, tuwashirikishe. Fanyeni tafiti mniambie tunafanyaje. Kama tunahitaji kuwawezesha Watanzania wanaozunguka kwenye maeneo yetu ya hifadhi, tufanye hivyo mara moja ili fedha ziwafikie, tuweze kuona na wao wanaongeza tija. Tuzalishe mizinga ili iweze kwenda kusaidia ile ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa katika mazao ya nyuki ambayo yataweza kwenda kuuza katika masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo niwaombe hili mwende mkalifanyie kazi. Tunao wadau wetu katika sekta mbalimbali, wadau wa maendeleo wapo tayari kutusaidia. Juzi tulikutana na balozi wa Finland ambaye alituambia yuko tayari kutusaidia. Lakini tunao wadau wengine mbalimbali katika sekta zetu hizi. Ninyi sasa ni jukumu lenu, na kwa nafasi mlionayo, kila mmoja CV tumezisikia hapa. Kama tunapaswa kuandika maandiko ya kuomba fedha kwenda kwa wadau, tufanye hivyo. Kama Watanzania wamelala kwenye baadhi ya maeneo, twende tukawaamshe. Kwa hiyo nategemea bodi hii ifanye kazi tofauti na iliyokuwa ikifanya huko nyuma. Mategemeo yangu bodi hii itushauri hatua za kuchukua kama serikali. Hatuwezi kukaa tukajadili vitu vidogo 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 sana, haiwezekani hata kidogo. Tukae tujadili mipango ambayo itatuwezesha kupiga hatua kama taifa, na mimi ninaamini inawezekana.
Inachangia asilimia hizo 3 kwenye uchumi wa taifa, lakini Mheshimiwa Waziri, sekta hii pia inatoa ajira nyingi kwa vijana na watu wengine hapa nchini. Takwimu zinaonyesha takriban milioni 4 hivi tunafika kwenye utoaji wa ajira. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana, lakini nilikuwa naangalia upande wa sekta ya misitu kwenye mapato, kwenye exports mwaka 2022 tulipata au tulipeleka mazalia ya misitu hususan mbao. Hapa nafikiri Profesa Silayo atanisahihisha. Tuna mapato ya exports za mbao ni karibia bilioni 234. Sekta hii imeliingizia taifa bilioni 234. Maanake sio sekta ndogo wala sio sekta ya mchezo mchezo. Kwa tunapozindua hii bodi, maana yake mchaka mchaka unapaswa kwa kweli, kama ulikuwa hujaanza uanze kukimbiza mambo yaende, tuzidi kuwa na mchango zaidi. Lakini kama nilivyosema, eneo hili pia kuna eneo la nyuki. Kwa takwimu zilizopo, tuna takwimu za nje exports kwenye mazao ya asali. Tumeingiza bilioni takriban 12.3 kwa mwaka, lakini hakuna takwimu za mapato ya ndani.